Mtazamaji kutoka jijini Dodoma, karibu katika ulimwengu wa habari tulionayo usiku huu. Wananchi mkoa wa Dodoma wafunga barabara kuu ya kwenda Singida na mikoa ya kanda ya Ziwa. Kwingineko, nyumba yavamiwa, choo cha bomolewa Mbeya. Na kwa kimataifa, Rais Kagame akosoa vikwazo katika siasa za kimataifa. Na katika michezo, GSM na Yanga wasaini rasmi mkataba wa ujenzi wa uwanja wao. Hujambo mtazamaji popote pale ulipo, na kukaribisha katika ulimwengu wa habari kutoka hapa Sky TV. Langu jina ni Zinazire Mswima. Wananchi wa kata ya Nara nje kidogo ya jiji la Dodoma leo wamefunga barabara kuu inayoelekea mkoa wa Singida kwa madai ya kutaka kuwekewa alama za vivuko, yani zebra, na matuta yatakayosaidia kupunguza mwendo kasi kutokana na ajali zinazotokea mara kwa mara eneo hilo, huku wakidai wanafunzi ndio waathirika wakubwa zaidi. Mariango Mugeta na ufafanuzi wa taarifa hii.
Yaani kiufupi watu wa Dodoma tumeamua kufunga njia, hamna magari kupita wala nini. Maana sisi bana tunapoteza nguvu kazi, si ndio jamani? Tunapoteza nguvu kazi, tunapoteza nguvu kazi.
Hatua hiyo imechukuliwa na wananchi hao mara baada ya jana jioni kutokea ajali iliyosababisha kifo cha mwanafunzi wa shule ya msingi wakati alipokuwa akijaribu kuvuka barabara hiyo.
Hapa kila siku ajali inatokea, wanafunzi kutoka hivyo wanagongwa, tumechoka. Tumeomba zebra, alama ya kuonyesha mtu anapita hakuna. Jana mwanafunzi kagongwa mdogo hapa. Tumechoka, tumefunga barabara, tunatakiwa tutengenezee zebra sasa hivi hapa. Tumechoka.
Jambo la kwanza, ili eneo ajali sio moja na ahadi za zebra sio moja, na kuzingatia kwamba hapa kuna kibao cha shule, kuna kibao cha shule cha kwenda shuleni, wameshindwa kutokea zebra. Tunaomba zebra aweki, tunaomba zebra aweki. Leo hii tumezifunga barabara, wanalalamika barabara inapita watu mbalimbali na nini, kusaidia jamii na nini. Lakini kama inasaidia jamii, inasaidia mambo yako mengine yaende vizuri, kwa nini wasifikirie na swala la familia zetu?
Tuta moja la kwanza ni kule, tuta la pili ni kule. Hapa tunahitaji zebra, sawa, kwa sababu watoto wetu wanasoma huku. Hapa hamna zebra, hamna kiashiria chochote kwamba watoto wetu wanavuka hapa, hamna zebra wala nini. Kwa hiyo tunahitaji zebra, watoto wetu wanapotoka kule wavuke kwa usalama hapa, kisitokee chochote.
Kwa sababu leo tukio limetokea na ni mara nyingi yanatokea hapa. Kwa hiyo tumeona wananchi tukusanyike, tupaze sauti kwa serikali itusaidie kwenye hili tatizo, kwa sababu hapa kuna down, kwa magari yanaenda mwendo kasi, alafu isitoshe hapo kuna shule ya msingi, sawa. Kwa watoto wanapokuwa wanavuka hapa mara nyingi wanakuwa wako hatarini. Tukisema waweke zebra hapa, sawa. Zebra mara nyingi huwa inapuuzwa wakati mwingine, lakini likiwekwa tuta, dereva anaweza akapunguza kasi kwa sababu kuna tuta, mtoto anaweza akafanyaje akavuka. Kwa hiyo ombi letu kwa serikali ni hilo kwamba watusaidie sasa, watuwekee matuta ili tuondokane na hii hali ya watoto kugongwa mara kwa mara.
Mara baada ya jeshi la polisi kufanikiwa kuwatuliza wananchi hao, mwenyekiti wa eneo hilo Zabron Kuseha amezungumza na wananchi wake kuhusu makubaliano na TANROADS ya kuweka zebra leo majira ya saa 8 mchana ili waweze kufungua barabara hiyo.
Wakati tunasubiri zebra, inabidi tuachie barabara watu waendelee kupita ili kufanya shughuli zao. Wakati huo sisi tuko hapa hapa tunasubiri zebra ije itengenezwe saa 8. Sawa? Maana mpaka saa 8 sasa hivi muda bado mdogo tu. Kwa hiyo hapa tuiachie barabara watu waendelee kupita, lakini saa 8 wanakuja kuweka zebra hapa. Tumeshaonyesha namna ya kwamba tuna uchungu na hili swala, kwa sababu wameshaona tuna uchungu na hili swala. Mtu wa TANROADS tunaenda naye pale ofisini, anaenda kusaini makubaliano haya. Kwa hiyo Jumatatu na mimi mwenyewe nitakuwa sina chochote cha kuwazuia kama hawatafanya. Mimi siwezi kufanya chochote kile, tuje tuzuie tena kama hawatakuja.
TANROADS walithibitisha kuwa hadi majira hayo leo mchana zebra ilikuwa tayari, huku wakiahidi hadi ifikapo Jumatatu matuta wanayodai kuwekwa yatakuwa yamekamilika. Mariango Mugeta, Sky TV.
Mkazi wa mtaa wa Iganzo, kata ya Iganzo jijini Mbeya, Sara Musa amedai kuvamiwa nyumbani kwake na kundi la watu wanaotuhumiwa kutumwa na jirani yake ambaye ni mtumishi wa umma, ambapo wamebomoa choo cha nyumba yake anayoishi. Taarifa ya Upendo Kibetile kutoka mkoani Mbeya inafafanua zaidi.
Sara Musa amesema chanzo cha tukio hilo ni mgogoro wa ardhi kati yake na jirani yake, ambapo pande zote mbili ziliwahi kufikishwa kwa afisa mtendaji wa eneo hilo kwa ajili ya kupatiwa suluhisho, lakini juhudi hizo hazikufanikiwa kumaliza mgogoro huo.
Naomba mnisaidie, sina uwezo, sina, yani naomba mnisaidie kwa hili. Ni mtumishi wa serikali afu mtu anafanya jambo kama hili. Huyu mtu na maana yupo tayari kuniua ndani ya nyumba. Maisha tulienda kwa mwenyekiti kuhusu jambo hili hili. Kwa mwenyekiti, mwenyekiti walishindwa wenyekiti. Tulienda kwa mtendaji, mtendaji akasema fuata sheria, lakini yeye hajafuata sheria aina yoyote ile, bali ameamua kuchukua uamuzi kama huu kuja kubomoa moja kwa moja.
Baadhi ya wananchi waliofika eneo la tukio wamelaani kitendo hicho, wakidai kuwa mtuhumiwa huyo amekuwa akisababisha migogoro ya kuwapa usumbufu wakazi wa eneo hilo mara kwa mara, huku wakiiomba serikali na vyombo vya sheria kuchukua hatua za haraka ili kumaliza sintofahamu hiyo.
Mimi nimekuja hapa na mwanangu huyu, tumewakuta vijana wawili wanabomoa. Baadaye nikampigia simu mwenye nyumba huyu mkaka. Nikasema hivi, we kaka, huku kuna wavamizi. Kwa kweli kwa hili swala George ni baya sana, atakuja kumuua mwanangu. Na hata paka mimi saa hizi kwa ajili ya hilo swala haongei na mimi kabisa.
Kiukweli hili tukio limetuumiza sana kwa sababu majirani tumeumia, mtu anavunjiwa choo kwa sababu ambazo hazieleweki. Hata kama ndio waliuziana nani kiwanja bila kuandikishana, lakini hii sio sheria.
Tarajia kwamba hayataweza kutokea. Kama ilikuwa na migogoro wangekaa chini wayamalize, lakini jirani yetu amechukua sheria mkononi, amemvunjia shimo la choo.
Naye mtendaji wa mtaa wa Iganzo Stefano Mwamboneka anaeleza hali halisi ya tukio hilo, huku diwani wa kata ya Iganzo Daniel William Mwanjoka akitoa pole kwa waathirika pamoja na kutoa wito huu kwa wananchi.
Asubuhi ninapofika kazini nimepewa taarifa na huyu mwenye nyumba hapa kwamba nimevamiwa pale nyumbani. Umevamia nini? Wanabomoa choo pamoja na shimo la choo kule. Nikawauliza ilikuwa saa ngapi wamekuja, wanasema wamekuja asubuhi. Kabla sijafika hapa, gari ya polisi ikawa imefika hapo njiani barabarani hapo, kabla sijafika hapa. Na wale watu wa polisi wenyewe walikuwa wamepata taarifa, tukafika wote hapa. Tulivyofika hapa kwetu tumekuta vijana wawili wamevunja hapa, na hii pali ilikuwa kwenye nyumba, kwenye choo hapa, wamelivunja wamepeleka huko, ndio hali unavyoiona hivi.
Kwa hiyo tukio hili nimelikuta kama alivyoongea mtendaji, nimelikuta hivi kwamba kuna mtu amebomoa nyumba kwa sababu ya wana ugomvi wa mipaka ya nyumba. Kwa rai sana hasa kwa wananchi wetu wa kata ya Iganzo kwamba sio vizuri kujichukulia sheria mkononi. Jambo hili nikiliangalia lilikuwa naweza kuzungumzika, kwa sababu hatari ya hapa, kama wangekutana vizuri, maanake hapa mtu angeumia.
Nikiripoti kutoka mkoani Mbeya, Upendo Kibetile, Sky TV.
Na moja kwa moja mtazamaji, tuangazie taarifa nyingine kutoka kule mkoani Geita. Wanafunzi na walimu wa shule ya sekondari ya wasichana Geita wameishukuru serikali kwa uwekezaji wake mkubwa wa zaidi ya shilingi bilioni 4.6 katika shule hiyo, suala ambalo limerahisisha mazingira ya upatikanaji na utoaji wa elimu ikiwa ni pamoja na ujenzi wa maabara, maktaba na mabweni ya kisasa pamoja na nyumba za walimu. Mohamed Magesa na ufafanuzi wa taarifa hii.
Ujenzi wa shule hiyo ni utekelezaji wa mpango mkubwa wa serikali wa kuimarisha elimu ya sayansi kwa wasichana nchini. Lengo lilikuwa ni kuongeza idadi ya wasichana wanaosoma masomo ya sayansi, teknolojia, uhandisi na hisabati, pamoja na kuwapa mazingira bora na salama ya kujifunzia ili waweze kushindana katika taaluma mbalimbali.
Shule ya sekondari ya
Yoyote.
Ninapenda kumshukuru mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kutujengea shule nzuri kama hii ya wasichana Geita, shule ambayo imekuwa na manufaa na shule ambayo imekuwa na vigezo vyote vya kutupatia sisi watoto wa kike tukiwa hapa shuleni.
Mohamed Magesa, Sky TV.
Jeshi la polisi la mkoa wa Pwani limewakamata watu wanne wanaodaiwa kuhusika katika tukio la mauaji lililotokea eneo la Vikawe baada ya kundi la watu kuvamia na kuharibu nyumba za wananchi. Akizungumza na wananchi waandishi wa habari, kamanda wa polisi mkoa wa Pwani ACP Salumu Mokesi amesema watuhumiwa hao walinaswa katika operesheni maalum iliyotekelezwa alfajiri ya leo na askari wa jeshi hilo.
Majira ya leo alfajiri, majira ya saa 10, jeshi la polisi mkoa wa Pwani baada ya kupata taarifa kutoka kwa wananchi wapenda amani, lakini na taarifa zetu za kiintelijensia katika kuhakikisha kwamba haki inatendeka kwa pande zote mbili.
kwenye kesi ile ya mauaji na majeruhi, lakini na ile kesi nyingine ya kuharibu mali, kwa maana waliovunja nyumba zile. Hivyo leo alfajiri tukiwa tunaendelea na operation zetu, tulifika katika eneo hilo la Vikawe na tukafanya ukamataji wa watuhumiwa ambao kutokana na taarifa tulizokuwa nazo wanahusika kwa njia moja ama nyingine katika mauaji yale na majeruhi. Kwa jeshi la polisi mkoa wa Pwani linatoa taarifa hiyo kwamba kuna watuhumiwa wanne ambao mpaka sasa hivi tunawashikilia na tunawashikilia kwa mahojiano katika kituo cha polisi Kibaha. Watuhumiwa hao ni Musa Chununu, huyu maarufu kama Tembo na ni mkazi wa pale Vikawe, lakini mwingine anaitwa Walter Elias Urasa, huyu ni fundi ujenzi na ni mkazi wa pale Vikawe. Lakini yuko pia Jackson Kilundwa, huyu pia ni fundi ujenzi na mkazi wa pale Vikawe, sambamba na David Eric Mayengo, huyu ni mkazi, ni mkulima na ni mkazi wa pale Vikawe. Hawa wote tuliwakamata majira ya alfajiri kutokana na operation zetu ambazo tunaendelea nazo kuhakikisha kwamba haki inatendeka.
Kwa hiyo walikuwa kama wananchi 13 hivi wakiwa kwenye lindo. Maaskari baada ya kufika pale wakawahoji wale wananchi, wakasema sisi tuko kwa ajili ya lindo. Basi wakaongea naye kwa lugha ambayo siifahamu, wakakubaliana wale wananchi waingie kwenye chumba kimoja hivi ambao kama ni duka. Wakaingia kwenye kile chumba cha duka, wakafungiwa mle, wakawachukua watatu, wakachukua simu zao wakaziweka nje ya mlango. Wale watatu wakawachukua wakawapakiza kwenye gari Defender ile, wakaenda nyumba moja hivi kwa bwana mmoja maarufu anaitwa Chuga, wakamgongea, ambaye pia naye alipata majanga yale ya kuvunjiwa na wale mabouncer. Kwa hiyo wakamgongea, akatoka huyo Chuga, wakamchukua, jumla wanne wakawachukua wakaondoka nao kwenye kituo cha polisi.
Mtazamaji, unaendelea kutazama Ulimwengu wa Habari kutoka hapa Sky TV, na miongoni mwa yale tuliokuwa nayo usiku huu ni pamoja na vijana wahimizwa kubuni miradi yenye tija wanapokuwa wanaandaa maandiko yao. Karibu tena mtazamaji, ikiwa ndio unajiunga nasi, huu ni Ulimwengu wa Habari kutoka hapa Sky TV na langu jina ni Zinazire Mswima. Makundi ya vijana, wanawake na watu wenye ulemavu ambao wamekuwa wakipewa mikopo na halmashauri yamehimizwa kuandaa maandiko makubwa ili kujiondoa kwenye mikopo midogo na kuweza kujikwamua kiuchumi. Mwandishi wetu kutoka mkoani Geita ana ufafanuzi zaidi wa taarifa hii.
Mkuu wa wilaya ya Geita Hashim Komba ametoa wito huo kwa makundi hayo wakati wa hafla ya kukabidhi mikopo ya kiasi cha zaidi ya shilingi milioni 800 katika halmashauri ya wilaya ya Geita. Komba akizungumza katika hafla hiyo ambapo mkopo mkubwa umetolewa kwa kikundi cha Katoro Terminal Group kilichofanikiwa kununua gari la kusafirisha abiria, amesema makundi hayo hayana budi kuandika maandiko makubwa ili kuweza kupata fedha nyingi na kujikwamua kimaisha.
Toe rai kwa vijana wenzangu na kina mama, msiogope kuwa na ndoto kubwa, msiogope kuandika maandiko makubwa, wazeni miradi mikubwa, wekeni fedha za kutosha. Halmashauri yetu iko tayari kujiondoa kwenye mikopo midogo midogo na kuwapeni fedha nyingi kama mnavyoomba ili maisha yenu yanyanyuke. Ndio mwelekeo wetu wa serikali, na ushuhuda wa kutosha ni mikopo hii ambayo inatolewa. Ni heshima kubwa tunapowakabidhi vijana hawa leo. Ingekuwa ni siku nyingine nitakuja kushauri vinginevyo au nichomekee hapa hapa. Awamu inayofuata siku nyingine, panapokuwa na vijana kama hawa ambao wana ndoto ya usafirishaji, staili yetu ya mkopo tunaweza tukaibadilisha kidogo ndani ya serikali. Mnachokifanya ni nini? Halmashauri yenyewe inafanya mazungumzo kati ya vijana wanaotaka Tata pamoja na kiwanda kinachozalisha Tata. Nyie mkishawapa tu wale Tata hela milioni 150, Tata wana uwezo wa kuwakopesha tena Tata nyingine ya ziada kwenye vijana husika. Kwa hiyo tukajikuta wameanza na Tata mbili kwa wakati mmoja. Mkopo mmoja umeangukia halmashauri na mkopo mwingine umeangukia wapi? Tata. Vijana hawa wana uwezo wa kuzalisha, wamejipanga, wamekamilika, wako tayari kuingiza fedha za kutosha kwenye maeneo yetu.
Mkurugenzi mtendaji halmashauri ya wilaya ya Geita Karia Rajabu Magaro amewahakikishia wanakikundi waliopata gari kuwa halmashauri italitumia gari hilo katika shughuli mbalimbali ikiwemo kusafirisha watumishi kwenda katika mashindano mbalimbali ya michezo.
Kwa taratibu zetu za ofisi, Tayari soko mnalo. Soko mnalo kwa sababu wakati wengine watumishi wanahitaji kwenda mahali fulani, tayari gari hili tutalitumia, hatutakuwa na haja ya kutumia gari lingine. Nao kama mnavyofahamu, halmashauri yetu kimichezo tuko juu. Kunao wanamichezo wanaenda sehemu mbalimbali katika mambo ya kuendeleza michezo. Kwa hiyo watakapoenda pia msishangae tunatumia gari letu. Kwa hiyo soko lipo, pamoja na masoko hayo na uhakika kwamba tutapata masoko ya kutosha. Kwa hiyo niwapongeze sana wanakikundi ambao wamefikia hatua hii ya kununua gari. Nafikiri pia tunazo pikipiki ambazo tutatoa.
Hiyo ninaamini wapo wengine humu ni washonaji, ipo siku tutakabidhi maduka ya vitambaa makubwa, lakini sina mashaka hatutachukua awamu, hatutachukua muda mwingi. Mimi naamini kabisa mikopo itarejeshwa.
Kikundi cha Katoro Terminal kimeishukuru serikali kwa kukipatia mkopo huo uliosaidia kununua gari la kusafirisha abiria.
Group. Naishukuru sana serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan, sababu tulianza na mkopo wa 300,000 wa milioni 13,500,000 ambayo ilikuwa ni 2022 23, tukaurejesha vizuri. Ilikuwa 2022 tulichukua mkopo wa milioni 13,500,000 tukaurejesha. 23 24 tukachukua mkopo wa shilingi milioni 21 tukaurejesha vizuri. 25 26 kwamba mkopo wa milioni 150.
Kutoka halmashauri ya wilaya ya Geita mkoani Geita, Michael Francis Bundala, Sky TV.
Mganga mkuu wa serikali Dr. Grace Magembe amesema tafiti za kisayansi zinaendelea kuwa silaha muhimu katika mapambano dhidi ya virusi vya ukimwi kutokana na mabadiliko ya mara kwa mara ya virusi hivyo. Ripoti ifuatayo inafafanua zaidi.
Dr. Magembe amesema hayo nje ya mkutano wa kimataifa wa wataalam wa kada mbalimbali za afya unaoendelea jijini Dar es Salaam, mkutano ulioanza Mei 11 na kusisitiza umuhimu wa wataalam kutoka mabara yote duniani kushirikiana katika tafiti za kinga na tiba.
Kwa mara nyingine tena, Tanzania imekuwa mwenyeji wa mkutano wa kimataifa wa ukimwi ambao unaangalia na swala mazima ya namna maambukizi ya virusi vya ukimwi yanavyotokea, lakini mikakati ya kinga, tafiti pamoja na utoaji wa tiba, lakini pia ubunifu. Na mkutano umeanza tangu tarehe 11 na utakwisha tarehe 15. Lakini pamoja na masuala yote haya, kitu kikubwa ambacho mkutano huu unafanya na ndio ambacho sasa sisi tunakiona kwamba ni cha muhimu ni swala zima namna gani mkutano unaboresha huduma za kinga, huduma za tiba, lakini pia huduma za utengemao. Sasa katika swala la huduma, tunajua kwamba katika sekta ya afya au katika huduma za afya huwezi kutoa huduma nzuri kama haufanyi tafiti, kwa sababu magonjwa yanabadilika, namna ambavyo virusi vinaambukiza magonjwa haya inabadilika, lakini pia hata tiba zinabadilika. Kuna dawa zinapata usugu, kuna dawa zimejaa kufanya kazi, kuna dawa labda zina madhara fulani. Kwa hiyo mkutano kama huu umewaleta wanasayansi wengi pamoja na watoa huduma wakiwemo madaktari na kada nyingine zote, ambao sasa wamekaa na kujadili namna gani tiba inaendelea kuboreshwa hasa kwa watu wanaoishi na virusi vya ukimwi ili waweze kuishi maisha mazuri, lakini wapunguze virusi ndani ya mwili na wapunguze uwezekano wa kupata magonjwa ambayo ni nyemelezi. Kwa hiyo zimeongelewa kinga nyingi ikiwemo kinga ya dawa ya sindano, na pia watu wengi wameongea, wamesikia kwenye mitandao, unaona, lakini kinga nyingine zote. Kwa hiyo tumeangalia pia sisi pamoja na nchi zetu za Afrika pamoja na nchi nyingine kutoka mabara ya Ulaya, Marekani na nyingineyo na Asia, kuona ni namna gani sindano hizi au dawa hizi zinafanywa kuwa rahisi upatikanaji wake, na hasa kwenye nchi zetu kwa ambazo zipo kwenye ulimwengu wa tatu, kuona ni namna gani hizo dawa zinapatikana, kwa sababu huwezi kuongelea kumaliza maambukizi ya virusi vya ukimwi wakati huangalii kila mtu. Huduma za afya ni haki ya msingi ya kila mtu, na hakuna mtu aliye salama mpaka tutakapoweza kuhakikisha kwamba wote tuko salama. Tunajua ukimwi unapoambukizwa na unaweza ukatoka kutoka bara moja kwenda bara nyingine. Kwa kuwepo kwa dawa hizo za kinga kwenye nchi ambazo zimeendelea hakuwaweki wao salama wala hakuziweki nchi zetu salama. Ni lazima dawa hizi zipatikane kwenye nchi zote. Kwa hiyo tumeongea na kuona ni mikakati gani ambayo inaweza ikasaidia dawa hizo zikapatikana kwa urahisi.
Mariango Mugeta, Sky TV.
Kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa mwaka 2026 Wazo Michael Mwagoda amezindua mradi wa kusaga mawe ya kokoto wenye thamani ya shilingi bilioni 3 katika kijiji cha Lipokela, kata ya Mbinga Muhalule, wilayani Songea mkoani Ruvuma. Mradi huo unatarajiwa kuongeza ajira kwa vijana pamoja na kurahisisha upatikanaji wa kokoto kwa shughuli za ujenzi. Peter Obogo na undani wa taarifa hii.
Akizungumza wakati wa uzinduzi huo, management ya kampuni hiyo imesema mradi huo umeanzishwa kwa lengo la kupanua shughuli za kibiashara, lakini pia kutoa ajira kwa vijana wa eneo hilo na halmashauri ya wilaya Songea ili kuwasaidia kujikwamua kiuchumi. Mradi huo unaotekelezwa na kampuni ya Over Construction Limited umeanza rasmi baada ya kampuni hiyo kupata leseni ya madini na kuanzisha ujenzi wa mwezi Agasti mwaka 2025 katika kitongoji cha Litenga.
Sisi wenyewe tuna wakandarasi tunajenga barabara. Kwa hiyo tukakuta kwamba tunatumia gharama kubwa sana kufata malighafi Dar es Salaam. Kwa hiyo na sisi tukaamua kuanzisha hii kuwa karibu hapa, lakini pia kwa wakandarasi walioko Songea na Mbinga wote waweze kunufaika na mradi huu. Kwa wazawa mpaka sasa jumla ajira za kudumu ni 60, lakini kipindi tunafanya mradi, tunaanzisha ujenzi wa mradi tulikuwa na watu 100 jumla, wanaume ni 60 na wanawake ni 40.
Mkoa wa Ruvuma sasa unapokea wawekezaji wengi kwa ajili ya ujenzi, na katika kujenga wanahitaji vitendea kazi pamoja na kokoto. Kwa bahati mbaya, miaka mingi tumekuwa tunaagiza kokoto kutoka Chalinze. Kwa hiyo gharama ya ujenzi mkoa wa Ruvuma imekuwa kubwa sana. Kwa mara ya kwanza tumempata mzawa mwekezaji ambaye amewekeza zaidi ya bilioni 3 fedha za Kitanzania.
Kwa kweli mradi huu umenisaidia sana kimaisha na kimaslahi kwa ujumla. Kama mimi namsomesha mtoto wangu, ananisaidia kulipa ada, nikiwa na matatizo ya kifamilia pia ananisaidia. Kwa kweli tunamshukuru sana Mama Samia kwa kuwaruhusu wawekezaji, kwa sababu miradi yake inatusaidia sana na inatuinua sana kiuchumi.
Lakini tunawapongeza viongozi wa halmashauri ya wilaya ya Songea na nyinyi kwa kuweka mazingira rafiki kumpokea mwekezaji wetu na kushirikiana naye mpaka ameweza kufanikisha kufunga mashine hii ya crusher ambayo inaweza kuchanjua kokoto za aina 9 ambazo zitakwenda kusaidia wananchi, lakini pia itasaidia kampuni za utengenezaji wa barabara watachukua hizi kokoto katika maeneo yetu ya karibu. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, niseme tu kwamba Mwenge wa Uhuru umeridhishwa sana na utengenezaji wa kokoto hizi ambao mashine iko hapa ya crusher umeridhishwa sana na uko tayari kufanya uzinduzi ili waendelee kutengeneza hizi kokoto na wananchi waendelee kutumia kokoto za karibu katika maeneo yao.
Mimi ni Peter Obogo wa Sky TV.
Mtazamaji, tunapata mapumziko mafupi, tukirejea tutaungana na Jeremia Isaya katika habari za biashara pamoja na uchumi.
Sky TV.
Habari, jina langu ni Sarah kutoka ZIC. Kazi yangu ni kukuongoza katika kufanya maamuzi sahihi ya kujikinga wewe na mali yako dhidi ya majanga yasiyotarajiwa kwa kupata bima kutoka ZIC. Je, unaifahamu ZIC? ZIC ni shirika la bima lililoanzishwa mwaka 1969 kutoa huduma za bima kwa wananchi, taasisi za umma na binafsi kwa lengo la kulinda uchumi wa watu binafsi na nchi yetu kwa ujumla. Lengo letu ni kuwa kampuni ya bima inayoaminika na wateja na kutambulika kote Afrika Mashariki. Dhamira yetu ni kulinda na kuwawezesha wateja wetu kwa kuwapa huduma bora na za kuaminika. Baada ya utangulizi wangu, je, ungependa kujua kuhusu huduma zetu? ZIC tunatoa huduma za bima za mali na ajali, na kati ya hizi ni bima ya magari, bima ya wizi, bima ya moto, bima ya mizigo. Je, unazijua branchi zetu? Kuhakikisha tunawafikia wateja wetu nchi nzima, tunatoa huduma zetu kupitia ofisi zetu kuu zilizopo mtaa wa Mpirani pamoja na matawi yetu yafuatayo: Amani, Marhubi, Chake Chake, Dar es Salaam, Dodoma, Mwanza, Kahama, Arusha, Tanga, Mbeya na Mtwara. Unajua ni njia gani tunazotumia kuwapa wateja wetu huduma? Tunatoa huduma kupitia ofisi zetu, kupitia mawakala na madalali wa bima waliosajiliwa na Mamlaka ya Bima Tanzania, kupitia mawakala wa Bank Assurance na pia kupitia mitandao ya simu kupitia Voda Bima na Mixx by Yas.
Karibu ufurahie huduma zetu kwa masaa 24. Tunakujali.
Sky TV. Biashara na uchumi.
Mtazamaji, karibu katika habari za biashara na uchumi. Mimi ni Jeremia Isaya. Serikali kupitia mamlaka ya uwekezaji na maeneo maalum ya kiuchumi Tanzania TISEZA imesema itaendelea kuboresha mazingira ya biashara na uwekezaji nchini ili kuvutia uwekezaji zaidi pamoja na kuongeza ushindani wa uchumi wa Tanzania katika soko la kimataifa. Kauli hiyo imetolewa na mkurugenzi mkuu wa TISEZA Gilead Teri katika mkutano wa wawekezaji uliowakutanisha viongozi wa serikali, sekta binafsi pamoja na wawekezaji kutoka nchi za Ulaya.
Moja ya maboresho ni kuunganishwa kwa iliyokuwa TIC na EPZA na kuanzishwa taasisi mpya ya TISEZA ili iwe kituo cha pamoja cha kuhudumia wawekezaji wote. Lakini kuna maboresho mengine ambayo yanafanyika chini ya ofisi ya msajili wa hazina ikiwemo kuongeza ufanisi wa mashirika ya umma, lakini pia kuweka taswira, tabia na utendaji wa sekta binafsi katika mashirika ya umma ili kuendelea kuongeza ufanisi. Lakini pia katika jambo moja ambalo nimewatia moyo kufanya uwekezaji ni kwenye sekta ya majengo ya kibiashara. Dar es Salaam ni mji unaokua sana kwa kasi, mji ambao unahitaji makazi bora, unahitaji majengo bora, unahitaji majengo ya uwekezaji ikiwemo majengo ya viwanda, na tumekuwa tumeona mwamko mkubwa sana katika sekta hii, na ni sekta ambayo pia sisi kama mamlaka ya uwekezaji hasa wanapowekeza wageni tunaisimamia, ikiwemo kuwa na hati zile ambazo wawekezaji wanazo na kuhakikisha inakuwa, kwa sababu sekta ya ujenzi ni moja ya sekta ambayo inaleta ajira nyingi. Lakini pia tu si ajira peke yake, linapojengwa jengo moja linavuta viwanda vingi, na hapo ninamaanisha ili jengo likamilike utahitaji vigae tiles ambazo zina viwanda vyake, utahitaji milango ni bidhaa za mbao, utahitaji wiring, taa ambazo ni bidhaa za viwandani na zenyewe, lakini pia bidhaa kama simenti, gypsum na mambo ya namna hiyo mengi yanakuwa yanaongezeka kwenye upande wa mahitaji yake. Wamekuwa pia mstari wa mbele sana kushirikiana na serikali kwenye kutoa mawazo au kupitia balozi zao kutoa misaada inayohusika na maboresho ya mazingira ya biashara na uwekezaji. Na sisi kama TISEZA leo tumewatia moyo na kuwaambia kwamba mazingira ya biashara yataendelea kuboreshwa ili waendelee kufanya uwekezaji.
Tangu Wizara ya Uchukuzi ilipowasilisha bajeti yake bungeni na kuhimiza matumizi ya bandari kavu ya Kwala mkoani Pwani kama suluhisho la kupunguza msongamano mkubwa wa magari katikati ya jiji la Dar es Salaam, serikali inaamini matumizi makubwa ya bandari hiyo yataimarisha usafirishaji wa mizigo na kupunguza adha ya foleni.
Mheshimiwa Mwenyekiti, pia tuna mkakati mwingine wa kuondoa msongamano kwenye bandari ya Dar es Salaam, kujenga kituo cha kisasa cha mizigo katika stesheni ya SGR Morogoro chenye ukubwa wa mita za mraba 68,000 na uwezo wa kuhudumia makasha 600 kwa siku kwa ajili ya kuhudumia mizigo inayosafirishwa mikoa ya Iringa, Mbeya, Ruvuma na nchi za jirani.
Kwa hiyo tulipofanya marekebisho ya sheria tulitenga hizi ICD. Tumeanzisha ICD za local container, ICD za transit container, lakini ICD za break bulk, dry bulk, lakini kuna ICDV. Lakini pia tumeweka sharti la square meters. Huwezi kuwa na ICD sasa hivi ukaomba ukapewa leseni ya TASAC kama una at least square meter 40,000, kama eka 10 hivi. Ili kwa maana gani? Tunaamini tutaweza kuwa na ICD chache lakini kubwa.
Kwa sababu ziko mamlaka nyingine ambazo sio TARURA ambazo zinazotoa hivyo vibali vya kupita kule. Barabara zile sisi tumezijenga nyingi za huko mtaani hazina uwezo wa kuhimili hicho kitu, hata makorido yake yale malori yanahitaji kupita kwenye barabara kubwa na ambazo zitakuwa zina usalama kwa wale watumiaji wengine. Sasa kuna changamoto kubwa sana. Kwa hiyo kama mkoa unaratibu hilo jambo na kuona sasa ni kwa namna gani tutakwenda kwa pamoja.
Mtazamaji, tuangazie viwango vya ubadilishaji wa fedha kwa mujibu wa Benki Kuu ya Tanzania BOT. Dola ya Marekani imenunuliwa kwa shilingi 2586 na senti 06 na kuuzwa kwa shilingi 2611 na senti 93. Paundi ya Uingereza imenunuliwa kwa shilingi 3492 na senti 48 na kuuzwa kwa shilingi 3527 na senti 41. Euro ya Ulaya imenunuliwa kwa shilingi 3024 na senti 92 na kuuzwa kwa shilingi 3055 na senti 17. Yuan ya China imenunuliwa kwa shilingi 381 na senti 13 na kuuzwa kwa shilingi 384 na senti 94. Yeni ya Japani imenunuliwa kwa shilingi 16 na senti 36 na kuuzwa kwa shilingi 16 na senti 52. Nayo randi ya Afrika Kusini imenunuliwa kwa shilingi 157 na senti 28 na kuuzwa kwa shilingi 158 na senti 85.
Shilingi ya Kenya imenunuliwa kwa shilingi 19 na senti 98 na kuuzwa kwa shilingi 20 na senti 18. Faranga ya Rwanda imenunuliwa kwa shilingi 1 na senti 76 na kuuzwa kwa shilingi 1 na senti 77. Shilingi ya Uganda imenunuliwa kwa senti 69 na kuuzwa kwa senti 69. Natamatisha na faranga ya Burundi ambayo imenunuliwa kwa senti 86 na kuuzwa kwa senti 87. Na hii ni tamati ya habari za biashara na uchumi. Ulikuwa nami Jeremia Isaya.
Biashara na uchumi.
Na moja kwa moja mtazamaji, tunaungana na PUC Jeyunga katika mkusanyiko wa habari za kimataifa.
Habari za kimataifa.
I never capitulated in a worse situation.
Habari za kimataifa tunaanzia nchini Rwanda. Rais wa Rwanda Paul Kagame amekosoa matumizi yanayoongezeka ya vikwazo katika siasa za kimataifa, akionya kwamba nchi zenye nguvu mara nyingi huvitumia vikwazo hivyo isivyo haki dhidi ya mataifa dhaifu. Akizungumza katika mkutano wa jukwaa la viongozi barani Afrika, Africa CEO Forum, Kagame amesema vikwazo mara nyingi huathiriwa kutokana na maslahi ya kisiasa na kiuchumi badala ya kuzingatia haki. Rais huyo wa Rwanda amezitaka nchi za Afrika kufanya kazi pamoja ili kupinga shinikizo kutoka nje na kuimarisha ushirikiano kote barani humo badala ya kusubiri suluhu kutoka kwa serikali za kigeni.
I think we need to give ourselves value of some kind.
Nadhani tunapaswa kuwa na thamani fulani kwa ajili yetu wenyewe.
We can't just be people who are waiting to be ripped off by somebody who is shrewd enough and has the power to come.
Hatuwezi kuwa watu tunaosubiri kuibiwa na mtu ambaye ana ujanja na ana nguvu ya kuja. Hapana, lazima tuweze kusema hapana.
No, we must be able to say no.
Mkutano huo wa siku mbili uliofanyika mjini Kigali na kuwakutanisha marais kutoka nchi kadhaa za Afrika, wakuu wa makampuni makubwa ya mawasiliano, mashirika ya fedha na taasisi za kimataifa unahitimishwa leo Ijumaa. Kwingineko, viongozi wa Israeli na Lebanon wanazungumza mjini Washington ili kujaribu kufikia makubaliano mapya ya kusitisha mapigano baada ya makubaliano ya sasa kufikia tamati na kurefushwa kwa muda mfupi hadi siku ya Jumapili. Serikali mjini Beirut inahitaji hakikisho la usalama na kusitishwa kabisa kwa mashambulizi ya Israeli na kuitaka kuondoa vikosi vyake nchini humo. Wakati mazungumzo hayo ya siku mbili yakiendelea, kundi la Hezbollah limesema limefanya shambulio la droni na kuwalenga wanajeshi wa Israeli katika eneo la kaskazini la Rosh Hanikra karibu na mpaka na Lebanon. Kundi hilo la wanamgambo linaloungwa mkono na Irani linapinga vikali mazungumzo hayo ya moja kwa moja kati ya viongozi wa Israeli na Lebanon, mazungumzo ambayo mbunge wa Hezbollah Ali Amari amesema itakuwa sawa na kujisalimisha kwa Israeli ambayo imefanya mashambulizi kadhaa kusini mashariki mwa Lebanon, ikidai kuwa imeyalenga maeneo 65 ya kundi hilo. Katika hatua nyingine, mkuu wa kamandi kuu ya Marekani inayosimamia mambo ya vita, Admiral Brad Cooper, amesema mashambulizi ya Marekani yamelipa pigo kubwa la jeshi la Irani na mfumo wake mzima wa ulinzi, na hivyo kuiacha Teherani ikiwa na uwezo mdogo au labda wa wastani wa kuweza kuwashambulia majirani zake. Tuhitimishe na taarifa ifuatayo. Waziri wa mambo ya nje wa Iran Abbas Araghchi ameshtumu Umoja wa Falme za Kiarabu UAE kwa kuwa na jukumu kubwa katika vita vya Marekani na Israeli dhidi ya nchi yake. Araghchi ameitoa kauli hiyo alipokuwa akihudhuria mkutano wa kilele wa mataifa ya BRICS unaofanyika mjini New Delhi nchini India, akisisitiza kuwa haina shaka kwamba UAE ni mshirika mkuu katika uchokozi huo.
May believe it furthers their geopolitical interests. But as consumers and governments around the world now sense and understand, regional instability is a lose-lose proposition for all sides, including the aggressors.
From the beginning,
We announced that if they attacked Iran, is not Iran just only is harmed by this war, but a lot of country will be harmed by this war and be suffered by this war.
Tokea mwanzo tulitangaza kwamba kama watashambulia Iran, si Iran tu itakayodhuriwa na vita hivi, bali nchi nyingi zinadhuriwa na vita hivi na zitateseka kutokana na vita hivi.
And unfortunately, this global economic crisis is created by President Trump, is created by United States of America, and they have to solve it.
Na kwa bahati mbaya, mgogoro huu wa kiuchumi wa kimataifa umetengenezwa na Rais Trump, umetengenezwa na Marekani.
Kwa muda mrefu, Irani na UAE zimekuwa na uhusiano mbaya, lakini mvutano wao uliongezeka tangu Februari 28 mwaka huu, wakati Marekani na Israeli zilipoanzisha mashambulizi dhidi ya Irani. Pius Jayunga, Sky TV.
Habari za kimataifa.
Mtazamaji, ni wasaa wa kuelekea viwanjani. Twende moja kwa moja tuangazie yale yaliyojili leo katika michezo.
Sky TV.
Habari, jina langu ni Sarah kutoka ya ZIC. Kazi yangu ni kukuongoza katika kufanya maamuzi sahihi ya kujikinga wewe na mali yako dhidi ya majanga yasiyotarajiwa kwa kupata bima kutoka ZIC. Je, unaifahamu ZIC? ZIC ni shirika la bima lililoanzishwa mwaka 1969 kutoa huduma za bima kwa wananchi, taasisi za umma na binafsi kwa lengo la kulinda uchumi wa watu binafsi na nchi yetu kwa ujumla. Lengo letu ni kuwa kampuni ya bima inayoaminika na wateja na kutambulika kote Afrika Mashariki. Dhamira yetu ni kulinda na kuwawezesha wateja wetu kwa kuwapa huduma bora na za kuaminika. Baada ya utangulizi wangu, je, ungependa kujua kuhusu huduma zetu? ZIC tunatoa huduma za bima za mali na ajali, na kati ya hizi ni bima ya magari, bima ya wizi, bima ya moto, bima ya mizigo. Je, unazijua branchi zetu? Kuhakikisha tunawafikia wateja wetu nchi nzima, tunatoa huduma zetu kupitia ofisi zetu kuu zilizopo mtaa wa Mpirani pamoja na matawi yetu yafuatayo: Amani, Marhubi, Chake Chake, Dar es Salaam, Dodoma, Mwanza, Kahama, Arusha, Tanga, Mbeya na Mtwara. Unajua ni njia gani tunazotumia kuwapa wateja wetu huduma? Tunatoa huduma kupitia ofisi zetu, kupitia mawakala na madalali wa bima waliosajiliwa na Mamlaka ya Bima Tanzania, kupitia mawakala wa Bank Assurance na pia kupitia mitandao ya simu kupitia Voda Bima na Mixx by Yas.
Karibu ufurahie huduma zetu kwa masaa 24. Tunakujali.
Sky TV inakukaribisha mfanyabiashara, mjasiriamali, taasisi na mashirika mbalimbali kutangaza biashara yako kwa gharama nafuu. Sky TV itafurahi kuwa sehemu ya kufanikisha ndoto yako ya kukua kibiashara. Karibu utangaze nasi ili kuwafikia wateja wengi kutoka maeneo mbalimbali ndani na nje ya nchi. Kwa maelezo zaidi, wasiliana na mkuu wa kitengo cha masoko kupitia simu namba 0673 33 61 99 au 0794 96 33 36. Wakati wa kukua kibiashara, taasisi au shirika lako ni sasa. Changamkia fursa hii.
Sky TV, above the limit. Sky TV.
Sky TV inakukaribisha mfanyabiashara, mjasiriamali, taasisi na mashirika mbalimbali kutangaza biashara yako kwa gharama nafuu. Sky TV itafurahi kuwa sehemu ya kufanikisha ndoto yako ya kukua kibiashara. Karibu utangaze nasi ili kuwafikia wateja wengi kutoka maeneo mbalimbali ndani na nje ya nchi. Kwa maelezo zaidi, wasiliana na mkuu wa kitengo cha masoko kupitia simu namba 0673 33 61 99 au 0794 96 33 36. Wakati wa kukua kibiashara, taasisi au shirika lako ni sasa. Changamkia fursa hii.
Sky TV, above the limit.
Michezo na burudani inaletwa kwenu na ZIC.
Habari za michezo na burudani.
Habari za wakati huu mtazamaji wa Ulimwengu wa Habari, sasa ni wasaa mzuri kabisa wa kuelekea viwanjani katika habari za michezo pamoja na burudani. Mimi ni Lai Saidi. Rais wa klabu ya Yanga Engineer Hersi Said leo amesema mradi wa ujenzi wa uwanja mpya wa klabu hiyo utafanya umiliki 50% huku mwekezaji ambaye ni GSM akimiliki 50% pia. Akizungumza kwenye hafla ya utiaji saini ya mradi huo, Hersi amesema kampuni ya GSM imeonyesha kutokata tamaa katika umiliki wa uwanja huo kwa kutaka 50% pekee za umiliki. Hersi amesema maamuzi hayo yamewapa faraja viongozi wa klabu hiyo, akisema hatua hiyo imepunguzia mzigo wa klabu lakini pia kuwa na nguvu katika mradi huo. Aidha, rais huyo ameongeza kuwa Yanga katika mradi huo mchango wake mkubwa ni ardhi, wakati GSM ikifanikisha jukumu la uwezeshaji wa kifedha katika kufanikisha uwanja huo, huku akisema kuwa ndani ya makadirio ya miezi 18 hadi 24 mradi huo utakuwa umekamilika.
Naweza leo kuthibitisha kwamba klabu ya Young Africans imefikia makubaliano ya partnership kati ya Yanga na GSM Group ya 50% kwa 50 katika uwekezaji wa uwanja. Mtanielewa nikisema kwa nini skills hiyo ya kwako ya ushawishi hujaitumia kwenye Yanga. Ni kwa sababu ya dhamira yako njema uliyokuwa nayo kwenye klabu hii. Leo Mr. Ghalib angekuwa ni mtu wa tamaa, angeweza kusema nataka 80% kwa 20. Na kwa sababu fedha yake ni kubwa inayokwenda kujenga uwanja, tusingeweza kumkatalia. Tusingeweza kumkatalia kwa sababu tunayo shauku ya kuwa na uwanja na tunayo hamu ya wanachama wetu kupata hiyo nafasi ya kumiliki uwanja wao. Na sisi kama Yanga tukiwa tuna fedha tungeweza kuingia kwenye huo mtego, lakini alisema hapana, nataka tugawane 50% kwa 50 ili klabu ya Young Africans iwe na umiliki wake na mimi nayeleta fedha niwe na umiliki wangu. Angeweza kwenda na kusema nataka 51% ili niwe na sauti kwenye hiyo bodi, lakini hakufanya hivyo. Leo nikushukuru sana Mr. Ghalib. Hivyo kwa kuhabarisha umma, mradi wetu utakuwa unamilikiwa kwa 50% kutoka upande wa Young Africans na 50% kutoka GSM Group, na hii ni fair balance kabisa kwenye uwekezaji. Itatupa sisi fursa kama wanayanga kumiliki uwanja wetu na itampa fursa mwekezaji kurudisha kwenye uwekezaji ambao anakwenda kufanya.
Shirikisho la mpira wa miguu hapa nyumbani TFF leo limeufungulia uwanja wa CCM Jamhuri hapa Dodoma kwa ajili ya kutumika kwa michezo ya ligi kuu baada ya kufanya marekebisho yaliyokidhi vigezo vya kikanuni na sheria za mpira wa miguu. Uwanja huo ulifungiwa kutokana na miundombinu yake kutofaa kutumika kama ilivyoainishwa kwenye masharti ya kanuni ya leseni za klabu. Umekaguliwa na kukidhi vigezo vya kikanuni baada ya marekebisho yaliyoelekezwa kufanyika. Hata hivyo, TFF inaendelea kuzikumbusha klabu kuendelea kuboresha na kutunza miundombinu ya viwanja vyao ambavyo ni viwanja vya nyumbani kwa kushirikiana na wamiliki kwa klabu ambazo pia hazimiliki viwanja hivyo ili michezo ya ligi ichezwe kwenye viwanja bora vinavyosaidia kuongeza ushindani na thamani katika ligi yetu.
Na kwingineko ni kuhusiana pia na chama cha mawakili wa serikali Tanzania TPBA chenye kimeandaa mbio za mawakili ambayo ni Mawakili Marathon zenye lengo la kuhamasisha mazoezi ili kupambana na magonjwa yasiyoambukiza pamoja na kuwafikia watu wasiokuwa na uwezo wa kupata huduma za kisheria. Akizungumza leo Mei 15 jijini Dar es Salaam, mwenyekiti wa chama hicho Ado Novemba amesema mbio hizo zenye hadhi ya kimataifa zitafanyika Mei 31 mwaka huu katika uwanja wa Jamhuri mkoani Dodoma, ambapo kauli mbiu yake ni kutoa elimu pamoja na huduma za msaada wa kisheria kwa wananchi. Amesema hadi sasa watu zaidi ya milioni 7 wamenufaika na huduma za msaada wa kisheria kupitia programu mbalimbali zinazotekelezwa na chama hicho nchini. Kwa mujibu wa waandaaji wa mbio hizo, 80% ya fedha ambazo zitapatikana zitatumika kuimarisha huduma za msaada wa kisheria katika maeneo mbalimbali.
La msingi kwa sisi wanariadha na Chama cha Riadha Tanzania na ndani ya taifa hili, marathoni hii tutaitumia kuipata wakina Simbu wengine. Ni sehemu mojawapo ya kuibua vipaji ili tuje tupate wakina Simbu wengine wakatuwakilishe kwenye mashindano makubwa kama hayo, ili Tanzania iendelee kung'ara kwenye upande wa michezo yote.
Tuelekee kimataifa mtazamaji, ambapo klabu ya Arsenal The Gunners kutokea nchini Uingereza leo imezindua uzi mpya kuelekea msimu wa 2026-27. Na uzi wa jezi hizo umefanyika kwa kushirikiana na mastaa wa vikosi vya kwanza vya timu za wanaume na wanawake, ikiwa ni sehemu ya kampeni ya kutangaza jezi hizo kwa mashabiki wa klabu hiyo duniani kote. Na ikumbukwe kuwa timu za Ulaya zinapozindua jezi za msimu ujao, basi wanaanza kuzitumia katika mechi zao zote zilizobaki kabla ya msimu kuisha. Hivyo tusishangae kuwaona Arsenal the Gunners wakivaa jezi hizo kule Budapest nchini Hungary, ambapo kikosi hicho Mei 30 kitashuka dimbani katika fainali ya ligi ya mabingwa barani Ulaya dhidi ya kikosi cha Paris Saint-Germain. Na kwingineko ni kuhusiana pia na golikipa mkongwe wa Kwa taarifa hiyo mtazamaji, nafika tamati ya habari za michezo na burudani. Nikurejesha kwake Zinazire Mswimu aweze kukamilisha ulimwengu wa habari.
Michezo na burudani inaletwa kwenu na ZIC.
Habari za michezo na burudani.
Sky TV.
Sky TV inakukaribisha mfanyabiashara, mjasiriamali, taasisi na mashirika mbalimbali kutangaza biashara yako kwa gharama nafuu. Sky TV itafurahi kuwa sehemu ya kufanikisha ndoto yako ya kukua kibiashara. Karibu utangaze nasi ili kuwafikia wateja wengi kutoka maeneo mbalimbali ndani na nje ya nchi. Kwa maelezo zaidi, wasiliana na mkuu wa kitengo cha masoko kupitia simu namba 0673 33 61 99 au 0794 96 33 36. Wakati wa kukua kibiashara, taasisi au shirika lako ni sasa. Changamkia fursa hii.
Sky TV, above the limit. Sky TV.
Mtazamaji, tuangazie utabiri wa hali ya hewa kwa saa 24 zijazo kuanzia saa 3 kamili wa leo kutoka kwa TMA.
Uhali gani? Karibu katika utabiri wa hali ya hewa kutoka Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania. Kwa usiku wa leo ni matarajio yetu mkoa wa Kagera na Mara kunatarajiwa kuna hali ya ngurumo za radi katika maeneo machache, huku mwambao wa pwani yetu ya bahari ya Hindi isipokuwa katika mkoa wa Morogoro kukitarajiwa kuna hali ya mvua nyepesi katika maeneo machache, na sehemu nyingine za nchi zikitarajiwa kuwa na hali ya ukavu kwa ujumla. Kwa siku ya kesho, upepo kwa ujumla unatarajiwa kuendelea kuwa wa wastani katika maeneo mengi ya nchi, na upungufu wa viashiria vya mvua vinaonekana Zaidi katika maeneo ya magharibi kuelekea sehemu za kusini mwa nchi, japo bado vinaonekana kwa kiasi kidogo katika maeneo ya ukanda wa Victoria kuelekea maeneo ya mwambao wa pwani yetu ya bahari ya Hindi. Kwa siku ya kesho ni matarajio yetu maeneo ya ukanda wa Ziwa Victoria isipokuwa katika mkoa wa Shinyanga. Haya maeneo yanatarajiwa na hali ya mvua na ngurumo za radi katika maeneo machache pamoja na vipindi vya jua. Nyanda za juu kaskazini mashariki, mkoa wa Iringa pamoja na Njombe, kukitarajiwa na hali ya mvua nyepesi katika maeneo machache na vipindi vya jua. Mwambao wote wa pwani yetu ya bahari ya Hindi yakijumuisha na mkoa wa Morogoro, kunatarajiwa kuna hali ya mawingu kiasi, mvua katika maeneo machache pamoja na vipindi vya jua. Sehemu nyingine za nchi zikitarajiwa na hali ya ukavu kwa ujumla. Na sasa tumalizie utabiri wetu kwa kuangalia matarajio ya siku 4 zijazo katika baadhi ya miji kuanzia siku ya kesho kutwa. Jiji la Dar es Salaam inatarajiwa kuwa na hali ya mvua pamoja na hali ya mvua nyepesi kwa maeneo machache. Mkoa wa Dodoma ukitarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi pamoja na vipindi virefu vya jua. Mwanza kutarajiwa na hali ya mvua na ngurumo katika maeneo machache na vipindi vya jua. Mbeya kutarajiwa na hali ya mawingu kiasi pamoja na vipindi virefu vya jua. Kilimanjaro kutarajiwa na hali ya mvua nyepesi kwa maeneo machache na vipindi vya jua. Morogoro kutarajiwa na hali ya mvua nyepesi pamoja na vipindi virefu vya jua. Arusha kutarajiwa na hali ya mvua nyepesi kwa maeneo machache na vipindi vya jua. Nikushukuru kwa usikivu wako na nikutakie wakati mwema.
Mtazamaji, kabla ya kuhitimisha ulimwengu wa habari, tutazamia yale tuliokuwa nayo usiku huu. Wananchi mkoani Dodoma wafunga barabara kuu ya kwenda Singida na mikoa ya kanda ya Ziwa. Kwingineko, nyumba yavamiwa, choo cha bomolewa Mbeya. Nako kimataifa, Rais Kagame akosoa vikwazo katika siasa za kimataifa. Na katika michezo, GSM na Yanga wasaini rasmi mkataba wa ujenzi wa uwanja wao. Mtazamaji, na hapa ndipo napotia nanga katika siku hii ya leo katika ulimwengu wa habari. Nikutakie utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea hapa Sky TV. Nikutakie usiku mwema.